Yo, ngoma inaitwa Zanzibar kutoka kwake Harmonize. Hii ngoma ameiachia Ijumaa ya tarehe 12 mwezi huu wa 5, na mpaka dakika hii pale YouTube iko trending number 1, lakini pia ina jumla ya viewers 319,000. Kwa hiyo tunaona jinsi gani vile ambavyo inazidi kupanda na kila baada ya dakika moja inazidi kuongeza viewers wengi kinoma noma. Kubwa kuliko ni kwamba Harmonize alipata idea ya kutengeneza ngoma kwa ajili ya kushow love kwa washikaji zetu wa Zanzibari au vipi ama Tanzania bara, lakini pia akaonyesha kwamba ana uwezo wa kuipush na ikaenda viral kinoma noma. And of course tunazidi kuona vile ambavyo Harmonize anazidi kuipa promo hiyo ngoma na watu wanaimba pote na pote na pote. Kubwa kuliko nimefurahi kuona ameenda pia kushuti huko huko Zanzibar. Baadhi ya washikaji wanasema kwamba ingekuwa poa zaidi kama umo ndani Harmonize asingeweka Kiingereza. Maana yake angetembea na Kiswahili tu, si ndio? Kwa sababu Tanzania bara na Tanzania visiwani si tunabonga Kiswahili. Sema fresh kwa sababu mwana ameona show love, kwa sababu pia hata nchi za nje si wataitazama, kwa so mbaya sana. So kubwa kuliko tunaona ngoma hii hapo inaenda viral kinoma noma. Washikaji wanazidi kushow love kwa kuenda kuitazama, kuongeza viewers na pia kuishare mbali na kuisikiliza tu. Sasa kubwa kuliko ni kwamba msanii kutokea Zanzibar anayefahamika kama Nedy Music pia baada ya kuona Harmonize amefanya ngoma hii hapo akiwa anaisifia Zanzibar, lakini pia kusifia utalii ambao unapatikana ndani ya Zanzibar, Nedy Music akaamua kushow love katika ukurasa wake wa Instagram. Katika ukurasa wake wa Instagram, Nedy Music ameandika pale akasema kwamba Zanzibar yetu, Tanzania yetu. Hii ni ishara njema sana kwa Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla, ikiwa ni sehemu ya kudumisha muungano wetu na upendo zaidi. Nachukua fursa hii kumpongeza Jeshi Harmonize TZ kwa wimbo huu mzuri Zanzibar, ambao naona utafungua fursa nyingine za utamaduni wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. I know haikuwa rahisi but you made it Tembo. Nikiwa kama Mpemba mmoja najiandaa kuja na goma la Chihori kwa ajili ya Mtwara, na yangu itakuwa bonge moja la kombo, Mpemba mmoja featuring Konde Boy. Kwa hiyo kwa posti hii ya Nedy Music akionyesha love kwa Harmonize na kile ambacho amekifanya ndani ya Zanzibar, kwa hiyo hii inatufanya tukae tayari kwa ajili ya kuja pengine kuona ngoma ama korabo kati ya Mpemba mmoja ambaye ni Nedy Music pamoja na Tembo ambaye ni Harmonize. So let's get ready kwa ajili ya kuja kucheki hilo goma itakuwaje, kwa sababu Mpemba mmoja anasema itakuwa ni bonge moja la chupa. So hii inatuonyesha kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi na tukahakikisha kwamba tunaupush mziki wetu sisi wa Tanzania bara na Tanzania visiwani. So kikubwa ni kuendelea kuhakikisha kwamba tuna show love, lakini pia tunaendelea kuheshimisha vivutio tulivyonavyo sisi wa Tanzania, si ndio? Kwa sababu Harmonize ameonyesha kwamba ni jinsi gani ana appreciate Zanzibar, lakini pia ni jinsi gani ana appreciate washikaji zetu waliopo kule, na ndio maana Harmonize akaamua kutoa hiyo ngoma inaitwa Zanzibar, lakini pia Nedy Music ameamua kushow love, lakini pia kushow love kwa washikaji wa Mtwara, si ndio? Na Harmonize pia ana represent washikaji wetu wa Mtwara. So let get busy kwa ajili ya kuisubiri hiyo ngoma ya kwake Mpemba mmoja akiwa na Harmonize. Mimi naitwa Ibra 911, unaitazama Bongo Digital TV. Usisahau kusubscribe na kugusa alama kikengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mpya.